Yes, habari ya uzima, habari tena ya wakati huu, mwanafamilia wa Cone Online TV. Leo tena nimekusogezea moja ya presi nzuri kabisa ya Bishop Askofu JOSEPHAT GWAJIMA. Naweza nikasema kati ya presi ambazo Bishop Askofu JOSEPHAT GWAJIMA ameziitisha kwa hivi karibuni, basi hii ndiyo presi ambayo hajaweza kumung'unya maneno. Ameongea vitu fulani ambavyo kiukweli watu wengi sana wamesikiliza, wameumia sana. Amezungumza kuhusu usalama wa taifa, amezungumza kuhusu usalama wa chama chake cha Mapinduzi, amezungumza kuhusu vyama vyote vya kidemokrasia nchini Tanzania, lakini pia ameishauri serikali mambo mengi. Sitaki ni kuibia muda sana, usije ukaona kama na kuchosha, lakini nataka tu nikwambie kwamba moja kati ya vitu ambavyo Bishop Askofu JOSEPHAT GWAJIMA aliweza kuzungumza katika presi hii ni kuhusu malighafi za nchi ya Tanzania na jinsi ambavyo system ya kuchagua viongozi ambao wananchi wanataka bado haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo ametoa ushauri na sio muda mrefu naenda kuiachia video hii ili uweze kwenda kusikia kile ambacho Bishop Askofu JOSEPHAT GWAJIMA ameweza kuzungumza. Kazungumza kinagaubaga sana, lakini pia akampongeza mwenzake Humphrey Polepole ambaye tukumbuke kabisa kwamba tarehe 23 saa 5 za usiku aliweza kuwa na press katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa katika ule mtandao wa Facebook, Instagram, lakini pia kuna watu ambao waliweza kurusha katika kurasa za YouTube. Mimi naweza nikasema tu kwa kule tunakoelekea, kwa maneno haya huenda kidogo tunaweza tukapata mwanga, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo hawa watu wanayajua. Ukimsikiliza Bishop Askofu JOSEPHAT GWAJIMA unajua kabisa kwamba kuna vitu vingi anavijua. Ukimsikiliza Humphrey Polepole unaona kabisa kwamba hawa sio watu wa kubezwa. Hivyo ningekusihi sana mwanafamilia wa Cone Online TV, endelea kuwaombea hawa watu, endelea kuwaweka mikononi mwa Mungu, lakini pia tuendelee kujinyenyekeza jamani. Ukisoma katika ile Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya 7 mstari ule wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataacha njia zao mbaya na wataamua kutubu, ndipo ambapo mimi Bwana nitasikia maombi yao na kuwaponya na nchi yao. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikwambie hatuna muda wa kulala kabisa. Tuendelee kuomba kwa sababu adui amekamata nchi hii. Adui anataka aimalize kabisa kwa sababu anajua nchi ya Tanzania ni nchi ya amani na upendo, na hakika hakuna mtu yeyote ambaye alizaliwa na mwanadamu anaweza akaitoa au kuitoesha amani ya Tanzania. Kuna watu wameilinda amani ya nchi hii kwa gharama kubwa. Kuna watu wameilinda amani ya nchi hii kwa kumwaga damu. Kuna watu ambao wameilinda nchi hii kwa kujikana nafsi zao. Kwa hiyo sio kitu cha kupuuza hata kidogo. Maandiko yanasema, nimeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ndicho ambacho nakiona kwa Bishop Askofu JOSEPHAT GWAJIMA na nakiona kwa Humphrey Polepole, lakini naona kwa baadhi ya manabii ambao wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya kusema kweli. Lakini bado Mungu, hata ukiweza kuwanyamazisha wanafunzi wa Yesu asipige kelele, Yesu alisema hata mawe yanaweza yakanyanyuka kupiga kelele. Unaona kabisa kwamba wakina Mange Kimambi, wakina Sativa, unakuta kabisa kwamba wanainuka ili waweze kuizungumza kuhusu nchi ya Tanzania. Mimi ningekusihi uende kusikiliza kile ambacho Bishop Askofu Josephat ameweza kukiongea, alafu niachie comment yako hapo kupitia comment section. Je, kwa hichi alichokiongea unamwona yupo sawa kwa asilimia ngapi? Jina langu naitwa Dox Nilan, wa Cone Online TV. Kauli yetu mbiu tunasema Cone Online TV, watch your dreams. Usisahau kusubscribe, kutani on notification, lakini pia usisahau kulike ili tuendelee kupata notification ambazo zitakuwa zinaingia kupitia channel hii. Nakutakia usiku mwema na Mungu akutunze.